Nuru Okanga na mimi nitaingia kwa mada direct. Mimi nataka Sifuna ameongea mzuri sana. Najua Sifuna kwa TV anakuanga na debate mzuri sana, lakini one on one maneno na muishianga. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Lakini Sifuna ukimpatia kamera ajieleze, atapanga manifesto mpaka ya 2057 akipanga. Na mimi nataka niambie Sifuna, umeongea mzuri, kwa sababu sisi kama raia tumechoka na maisha ya Kasongo, na hatuiti Kasongo kwa sababu tumekosa jina yake. Hata kule Amerika niliona Trump akiuliza kwa nini Wakenya wanaita President Kasongo na Kasongo inamaanisha nini? Hiyo ni swali hakuna mtu amemjibu. Last year 2024 alikuwa anaitwa Zakayo na Raila Odinga ndiye alileta hiyo Zakayo. This year Gen Z wakasema Kasongo. Ruto mwenyewe amekubali, wacha aitwe Kasongo. Na kama nadanganya, tutatoa zile kilipu mwenyewe alikubali. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya wanauliza ya kwamba ni nani atatoa Ruto kwa power? Mr. Speaker, mimi na wewe na mwingine ndio tutatoa Ruto kwa power. Kura yetu, hata Kiwete akisimama mpei. Pea huyo Kiwete tuone uzuri wa Kiwete. Mr. Stephen Kalonzo wako. Na sisi kama raia, Mr. Speaker, hatutaangalia ati Kalonzo ni muoga ama anafanyanga nini ama anatoa pesa ama atoi. Tutapiga kura kwa sababu maisha ya Kasongo imetuchokesha. Hiyo ndio kura tunaenda kupiga kwa sababu maisha ya Kasongo imetuchokesha. Awe Kalonzo, awe Natembeya, awe Matiang'i, mtu wakitengeneza coalition, mwenye wataleta flag bearer, huyo ndio tutakufa na yeye. Hao watu wakae chini, wakina Kalonzo, Matiang'i, Natembeya, Okiya Omtatah na hiyo timu yote, mimi niliwapea first 11 hapo. Mimi ndio stopper number 5. Na mimi nitamark tu Farouk, juu Farouk ndio naogopa kidogo. Lakini sasa ataenda kujipanga. Ni mark Farouk sawa sawa. Nimeona juzi amepiga mtu kofi pa. Huyo ndio naogopa kwa hii government. Lakini watu wengine, Mr. Speaker, tunaweza endana tunao kinaga ubaga. Mr. Speaker, Sudi ni mdosi wangu, achana na hii. Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya fake nguo za maaskari, sisi raia hatuna makosa. Walaumu zile kampuni zinatengeneza hizo manguo na zinauzwa kwa soko. Kwa nini serikali iwezi chukua jukumu kwenda pale mahali wanauzanga hizo nguo? Wanajua mahali zinauzwa hizo nguo fake, wanajua mahali zinauzwa. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie raia, kwa sababu saa hii abduction imekuwa ya hali ya juu. Hata juzi tumeona kule Ukambani wazazi wakilia. Tunasema sisi kama raia ya kwamba kama askari hata kuja na ID aonyeshe na aseme ako kwa police station gani, my friend, yoyote venye umesikia, I don't care. Me, I don't care. My friend, hautaenda na mtu kwa sababu hii government ndio imekuwa government ya kuabduct watu. Hata Raila mwenyewe alikubali na akaambia Kasongo, na Kasongo akasema wazazi waongee na watoto, kumaanisha abduction iko. Mwisho, Mr. Speaker, ati kama Raila atafeli AU. Mr. Speaker, saa hii hatuongei mambo ya kufeli, tuko na imani baba yetu aende AU, tuko na imani atapenya. Na Ruto wanasemanga kitu yoyote Ruto ana support huwa anguki.